Alisema nenda kwa amani na Mungu wa kanisa la Mtume Paulo awe pamoja na wewe.
Amina.
Na mimi nasema kwenye changamoto zako tumia ushuhuda, songa mbele. Mungu aliyeua manyoka ameonyesha Dr. Nyanza hapa. Manyoka, mende, sisimizi vimekufa. Na leo hii kwenye neno la Mungu tembea, usiogope. Mungu aliyeua hayo ataenda kutenda na mengine na mengine na mengine na mengine na mengine na mengine na mengine. Tumia ushuhuda. Daudi anasema mtumishi wake alikuwa akichunga, akamwambia Sauli, mimi najua mimi ni Msukuma. Uliza kabisa Igombe yote wananiogopa Igombe. Yeye alisema mchungaji wako mtumwa alikuwa akichunga kondoo za baba yake na ndama, ndio. Anasema yule dubu, dubu mnamfahamu seal kwa Kiingereza, na simba walikuwa wanamkamata mnyama, ng'ombe au ndama au nani kondoo. Yeye Daudi kwa mikono anamnyang'anya, ambayo mfalme hawezi, ambayo jeshi lote la Israeli liliogopa haliwezi. Akasema sasa mtumwa wake aliyemua simba na dubu na huyu Mfilisti leo atakuwa nyama ya ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Maana yake ni nini? Maana yake nini wa Kristo? Tatizo lako liwe kubwa, liwe dogo, wewe huwezi kupigana. Mstari unaofuata mbele ukiendelea kusoma, Daudi alipotokezea kwa Goliati, Goliati alikuwa mrefu anazidi nyumba, Daudi ni mdogo. Kilichomwokoa Daudi, alijua vita sio vya kwake, vita ni vya Bwana. Daudi alifika kwa Goliati, Goliati alianza maneno. Daudi alicheka, alimwambia wewe umekuja kwangu kwa upinde, kwa upanga, kwa mshale. Mimi nimekuja mbele yako kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya kanisa la Mtume Paulo, Mungu wa Israeli. Haleluya!
Amen.
Akasema kwa sababu vita sio vyangu, vita ni vya Bwana. Ukianza mstari wa 40, 43, 44, 45. Sasa vita ulio nayo wana wa Mungu, ukienda kichwa kichwa ni ya kwako. Ukijua wewe huwezi kupigana, vita ni vya Bwana, Bwana atakupigania. Kama wewe ni vita vya kwako, Dr. wewe na udaktari wako na uprofesa wako, ulikuwa unaishi na nyoka ndani, hujui kama una nyoka. Anatoka naenda. Mmeona paka, Bwana Evans. Mmeona manyoka kila aina. Mbona mkoa myaui kama wewe una jeuri? Wengine mpaka mna pisto tunawajua. Mbona mkumlipua? Vita sio vya kwako, ni vya Bwana.
Amina.
Vita ni vya kwako wewe, vya mdomo. Nataka kukuambia vita ni vya Bwana. Ndio maana kuweza kumua huyo nyoka, ndio maana kuweza kuua umende. Nimeona mpaka mijusi. Uwezi. Vita vya kiroho ni vya Bwana. Tunashinda katika roho.
Vunja madhabahu ya shetani. Tumechoka kukaa na nyoka. Tumechoka mizimu. Tumechoka majini. Nasema vunja. Unayo mamlaka. Unayo nguvu ya Mungu. Unayo amri juu ya pepo wachafu, juu ya nguvu ya giza. Tikisa, tikisa walikoficha jina lako, wakaandika jina lako, wakaficha mahusiano yako, wakaficha mchumba wako, wakaficha nyota yako. Lazima kuachia leo kwa jina la Yesu.
Kile kilichopandwa na shetani na majini na mizimu na nguvu za giza, Maimuna, Makata, Subian, Sound, Kabao, Fire, Kabao, Kabandao, Kabandao, chini, majini, mizimu, uchawi, kufarakana, sema out, come down, come down, fire, come down, popote ulipo, fire kwenye macho, kwenye kiuno, kwenye macho, kwenye mgongo, sema we jini, we mzimu, we dawa, sema nilipokanyaga popote pale, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Holy Ghost, Holy Ghost, fire. Sema majini, dawa, chakula cha wachawi, nyama za wachawi. Fire. Sema ulipojificha wewe uchawi, kwenye moyo wangu, kwenye mishipa, kwenye miisha, kwenye mgongo, kwenye damu.
Kwenye moyo wangu, kwenye mishipa, kwenye mirija, kwenye mgongo, kwenye damu.
Sema any infection, infection, allergy, come out, flush out, fire, fire out.
Ale
Roho za nyumbani, roho za mizimu, mzimu wa mama, mzimu wa mama, mzimu wa mama, mzimu wa mama, mzimu wa bibi, come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Sema Yesu, nimeamsha mkono huu kwa jina lako. Kama kuna kitu nilikunywa au kinanivamia kimevuruga maisha yangu, leo hii naenda kutapika, naenda kutenganisha nacho. Yoyote yale walionitamkia jamaa zangu wakanifunga, sema nimeamsha mkono huu kwa jina la Yesu. Dawa ya mama wa kambo, mama mwenyewe au bibi alichoninywesha au akanitamkia kimezuia maisha yangu mazuri, peleka kwenye koo, sema na flush out.
na flasha
Come out! Come out! Come out! Uchawi wa maneno, uchawi wa maneno, uchawi wa maneno, flush out! Uchawi wa maneno, uchawi wa maneno uliotamkiwa, ulionenewa mabaya, laana, come out, come out, flush out, flush out, command out, flush out. Maneno yaliyonenewa, maneno yanayokufunga, maneno yaliyozuia maendeleo ambayo umetamkiwa na ex boy wako, ex girl wako, ex wife wako, ex husband wako, flush out, flush out, flush out, flush out. Zibuka, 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 tapika, tapika hiyo roho, tapika hizo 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 roho. Popote ulipoandikwa jina lako, wanasema hii jina lako tunalo kuzimu, wanasema jina lako wanalo kuzimu, wanalo Freemason, wanalo wabaya wako. Sema nimelifuta kwa damu ya Yesu.
na kunywa kwa damu ya Yesu.
Jina langu lipoandikwa na Freemason na wabaya wangu wote wale, nimelifuta kwa damu ya Yesu.
Jina langu liko andikwa na Freemason baba wangu
Sasa chochote kile ambacho kinazidi kunigangania
chochote nazidi
lazima nikitapike.
lazima
Nyosha tena mkono, sema kuzimu, baharini, ziwani, kaskazini, mashariki, magharibi, nina damu ya Yesu, nina damu ya Yesu, kwa jina lake Yesu.
baharini, ziwani, kaskazini, mashariki, magharibi, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, kwa jina lake.
Angalia, sema nachoma hapa, nachoma. Usitoe kidole, sema nachoma kwenye kichwa hapa. Kama kuna ugonjwa umejificha kwenye mishipa wowote ule, au jini la ukichaa, kuchanganyikiwa, kifafa, sema nachoma, choma, choma kwa jina la Yesu, choma. Tulia, tulia, usitoe mkono. Nguvu ya giza iliyo kichwani mwako, uchawi ule kichwani mwako, mikosi ile kichwani mwako, maneno machafu uliyonenewa kwenye kichwa humo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Baba. Wanasema huyu hawezi kufanikiwa, hawezi kuolewa, hawezi kuoa. Usitoe kidole, usitoe kidole, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Kama alitobolewa wakamvalisha miiba, kama alichomolewa wakamvalisha miiba, nami kilicho mwilini mwako na kichoma na miiba, na kichoma na miiba, Yes! Na kichoma na miiba kwenye kichwa humo. Kilicho kwenye kichwa, kilichoshika kichwa chako, huwezi kuendelea, huwezi kwenda shule, huwezi kufanikiwa, huwezi kuolewa, huwezi kupata mchumba. Na kichoma kwa jina la Yesu. Come out! Fire! Fire in the name. Kilicho kichwani, kichwa chako wamekifanya kichwa cha wachawi, kichwa chako wamekifanya kichwa cha waganga, kichwa chako kimekuwa kichwa cha mizimu. Wewe mizimu na kuamuru kwa jina la Yesu, wewe mizimu ulioshikilia kichwa, moto wa Mungu wake kwa jina la Yesu Nazareti, moto wa Mungu wake. Hakuna wanataka ushuke cheo, wamefunga kichwa ushuke cheo, uharibu kazi, uache kazi mwenyewe, na achia moto. Wanasema hawezi kuzaa. Holy Ghost fire kwenye kichwa humo, fire, fire. Roho za mauti wanataka uwe watu, wanataka wewe ufe, wanataka uwe mtu, wanataka ufe. Usitoe kidole, kandamiza kichwa hicho. Huo ni moto unaingia. Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie.
Kama nimeenda madhabahu yote ile
Kama nilienda madhabahu yoyote ile, kama sio ya Yesu, wamenifunga ufahamu,
kwamba sio ya Yesu, wamenifunga ufahamu, wamenifungia kwenye madhabahu hiyo, kama sio ya Yesu, sema nachomoka.
wamenifungia kwenye madhabahu, kama sio ya Yesu, nachomoka, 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 natoka, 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 toka,
Chomoka kwenye madhabahu, chomoka kwenye madhabahu, madhabahu ya waganga, madhabahu ya shetani, madhabahu ya Freemasoni. Chomoka, chomoka, chomoka! Fire! Moto, moto, moto! Kwenye chumba, kwenye bafu, kwenye jiko, popote ulipofungiwa, kwenye bafu, kwenye choo, chooni, chooni, kwenye shamba la mtu, kwenye duka la mtu, toka kwenye doroo, toka na uzao wako, toka na uzao wako, toka na uzao wako, toka na uzao wako, toka na biashara yako, toka na duka lako, toka na watoto wako. Come out, come out, come out, come out. Toka na penseli yako. Kama walishika kalamu, walishika daftari, wameshika chochote cha mwanao, nakomboa sasa hivi kwa damu ya Yesu. Nakomboa madaftari ya watoto wenu.
Tazama kwenye skrini yako, angalia kwenye skrini, unachomoka mahali ulipofungiwa ambapo Yesu hapatambui. Angalia dada huyu alivyotapika, anatoa kila kitu alichofungwa. Omba kwa imani, usifumbe macho. Tazama madhabahuni, tazama kwenye skrini matendo makuu ya Mungu na ujenge imani.
Usitoe kidole hapo. Na naomba tena, fungua macho, alafu hatuombi kwa kufunga macho hapa. Fungua macho ili imani yako iweze kuzengeka. Kidole ulichoweka hapo umeazimwa, sio cha kwako, ni cha Yesu. Kwa hiyo nakuomba weka kidole kwa imani. Sema yeyote yule aliyenifunga ufahamu, sikuwa hivi, au ameleta tabia mbaya, au unakuwa na maamuzi yasiyo msingi.
Yoyote yule funga ufahamu, sikuwa hivi, au ameleta tabia mbaya, au kuwa na maamuzi yasiyo msingi.
Nataka kwenda hivi na kwenda hivi, nataka kuongea hivi naongea hivi.
Nataka kwenda hivi na kwenda hivi, nataka kuongea hivi naongea hivi.
Sema moto wake kwenye kichwa hiki.
Moto wake kwenye kichwa.
Weka kidole, weka kidole, weka kidole, weka kidole, weka kidole. Naona kansa inatia amri, naona HIV inatia amri, naona kansa inatia amri, naona moto huo, naona moto huo. Uvimbe unapasuka, uvimbe, mishipa iliyoziba. Unaumwa kichwa masaa 24, unavaa miwani kwa sababu ya maumivu ya kichwa. Shetani ana mamlaka. Huo ni moto unatembea, huo ni moto unatembea, huo ni moto unatembea. Uzao wako umeharibika, kumbe ni maneno uliyonenewa. Uzao wako umekuwa walevi, wamekuwa wabangi, wamekuwa ni wasigara, wamekuwa wasioeleweka. Naenda kuachia neema ya Mungu itembee kwenye nyumba yako. Neema ya Mungu itembee kwenye nyumba yako. Neema ya Mungu inatembea kwenye nyumba yako. Watoto wako nakomboa ulipoweka kidole hapo. Naenda kuachilia promotion. Unataka kwenda shule una sita, unaenda shule una sapu. Kila unachofanya una sapu, kila unachofanya una sapu, kila unafanya una sapu, kila unafanya una sapu, kila unafanya una sapu, kila unafanya una sapu. Nafuta roho ya kusapu, sapu, sapu, sapu. Case. Fire that name.
Unasapu kile kifana kiendi. Wanasema itakuwa ni kifafa, atakuwa ni kuanguka shuleni, atakuwa ni kukataa kwenda shule. Nyosha kidole tena. Sema kwa kidole hichi, kama kuna alama mwilini mwangu ya Freemason, alama yote ile niliyobandikwa na babu au bibi au mume wangu au mke wangu, angalia, sema kwa kidole hichi nilichoamsha.
Kwa kidole hiki mwilini mwangu ya Freemason, alama yoyote iliyobandikwa na babu au bibi au mume wangu au mke wangu, kwa kidole hiki nilichoamini,
Angalia kidole changu nilipokiamsha, sema kwa kidole hichi wameniandikia umaskini, wameniandikia kufa,
kwa kidole hichi wameniandikia umaskini, wameniandikia kufa, kutofanikiwa.
kutofanikiwa. Angalia, sema ninafuta kwa damu ya Yesu. Kana weka usoni hapo. Weka usoni. Weka usoni. Kama una chapa ya nyoka usoni mwako, una chapa ya nyoka yote ya familia, kuna linyoka la kwenye familia wamekubandika usoni, au alama ya wachawi au Freemason. Holy Ghost fire! Fire! Fire, fire, fire! Alama ya wachawi au Freemason alama. Una alama ya Freemason, una alama ya maganga, una alama ya mizimu, una alama ya waliokufa, una alama za watu wachafu. Naachia moto usoni hapo. Nafuta. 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 Sema futa.
Futa, nafuta, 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 nafuta,
Nafuta. Alama yote ile. Alama yote ile. Alama ya Freemason. Alama ya Freemason. Alama ya nyoka. Alama ya chatu. Alama ya nyoka. Nyoka la familia. Linyoka la familia. Linyoka la familia. Linyoka la familia. Linyoka la familia. Lichatu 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 la familia. Nafuta kwa jina la Yesu.
nafuta, nafuta, nafuta,
Nafuta kwa jina la Yesu. Lichatu la madhabahuni. Linyoka la madhabahuni. Linyoka la madhabahuni. Lichatu la madhabahuni. Moto.
nafuta.
Moto. Moto. Moto.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo majoka yaliyoenda kutufunga yanavyotoka kwa jina la Yesu. Futa hizo alama. Ni neno kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Futa kwa mamlaka uliyopewa. Futa alama zote zilizotambua Yesu.
Amsha mkono. Luka 17 mstari wa 5, wa mitume walimwambia Yesu, tuongezee imani. Na wewe ni mtume leo. Sema Bwana Yesu, mimi mtume wako, niongezee imani.
Bwana Yesu, mimi mtume wako, niongezee imani, niongezee imani
Niongezee imani kama mitume wako ulivyoongezea.
kama ni mtume wako. Hivyo kidole hiki
Sema kidole hichi natuma kwenye godoro nalolala,
natuma,
godoro nalolala au bafuni napoogea. Kama kuna mtu ameingiza mule chochote kibaya, jirani, ndugu au yote yule, au kuna mwanafunzi alichukua daftari langu au kalamu yangu au mganga yote yule ndio anaharibu maisha yangu, sema namchoma usoni kwa jina la Yesu.
kama kuna mtu aliingiza chochote kibaya, jirani, ndugu au yoyote, au kuna mwanafunzi alichukua, na mchoma usoni,
Weka usoni hapo, choma, choma usoni, choma usoni we aliyechukua daftari ya mwanao, aliyechukua kalamu ya mwanao, aliyechukua ufahamu wa mwanao, aliyechukua cheti cha mwanao, aliyechukua maendeleo ya mwanao shuleni, aliyechukua mtihani wa mwanao. Holy Ghost, fire, fire, fire! Weka kidole usoni. Na choma kwenye godoro unapolala. Lile godoro unalolalia lile. Lile godoro unalolalia. Lile godoro unalopolala. Hicho chumba unacholala. Hiyo bafu unayoingia kuoga. Huo mzimu unaokaa mule, ule uchawi unaokaa chumbani humo, unaokaa vunguni mwa kitanda, hiyo nyoka anaichomoa kwenye kitanda. Chomoa kwenye kitanda chako. Leo nisema leo ni siku yangu. Sirudi kama nilivyokuja.
sirudi kama nilivyokuja.
Hiyo nyoka aliye uvunguni, huyo nyoka aliye bafuni au kwenye dari juu, kwenye dari, sema nalichoma usoni hapa, choma, choma usoni hapo, moto, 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 kwenye dari juu, kwenye dari, Kwenye dari.
Aliyefungua huyo nyoka aliye bafuni au kwenye dari, kwenye dari, choma usoni, choma, moto, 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 moto,
Sema shuka we nyoka. Uliye kwenye dari. We joka. Chatu. Kobra. Uwe chini ya bahari. Toka. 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 Come. Come. Come out. Kwa jina la Yesu. Usitoe kidole. Baba naomba utembee.
Asante Yesu.
Mwenyezi Mungu naomba utembee. Bwana Yesu naomba utembee. Bwana Yesu naomba utembee. Kila mahusiano ambayo Yesu hayatambui nimevunja sasa hivi. Mahusiano ya kuzimu, mahusiano ya waliokufa. Unaota unakufa, unaota unakula chakula waliokufa, unaota unatembea na waliokufa, unaota unapaa, unaota unafanya mapenzi. Hiyo ndoto naifuta, nafuta, nafuta, nafuta. Unaota unafanya mapenzi usiku, unaota unapaa, unaota unashirikiana na wachawi, mnatembea, unalala unatembea usiku. Nafuta hiyo ndoa. Unalala unatembea usiku, unaota unapaa, unaamka unaenda kwenye makaburi. Sema makaburi, achia kivuli changu.
Makaburi, Achia kivuli changu.
Makaburi, achia kivuli changu.
Makaburi, Achia kivuli changu.
Grupu la wachawi, grupu la waganga, achia kivuli changu kwa jina la Yesu.
Nyoka wachawi, Achia kivuli changu Kwa jina la Yesu.
Achia kivuli changu kwa jina la Yesu.
Achia kivuli changu Kwa jina la Yesu.
Sema achia na watoto wangu, achia na watoto wangu walio tumboni au niliozaa.
Achia na watoto wangu. Achia na watoto wangu walio tumboni Au niliozaa.
Nafuta mikataba, nafuta nadhiri, nafuta vyote mlioniunga.
Nafuta mikataba, Nafuta nadhiri,
Sema siungwi.
Siungwi.
Kama mna nguo yangu
Kama una nguo yangu
au nywele zangu mnazitumia, baba asinipende, mama asinipende,
au mnazitumia, baba asinipende, mama asinipende. Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo tunatoka kwenye makaburi, tunatoka mahali tulipofungwa. Angalia kwenye skrini yako, angalia dada huyo anachotapika na ujenge imani zaidi, usifumbe macho. Anatoka, angalia namna anavyofanya, anatoka mahali alipofungwa, kila kitu kinatolewa nje. Tazama.
Sema chochote walichozika
Chochote walichozika kwenye kaburi, popote pale
kwenye kaburi, popote pale katika maisha yangu. Angalia, sema katika maisha yangu walicho, toa mkono usoni, nyosha mkono wako mbele yako, sema chochote walichozika kwenye kaburi la mtu au popote pale au njia panda walichozika kivuli changu, nyota yangu, sema naifufua, fufua, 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 fufua.
katika maisha yangu, chochote walichozika kwenye kaburi la mtu au popote pale au njia panda walichozika nyota yangu, naifufua, nafufua, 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 Nafufua.
Sema njia panda, njia panda, barabarani, sokoni, fufua, fufua kivuli chako, fufua nyota yako, fufua kivuli chako, fufua nyota yako, fufua kivuli chako, fufua nyota yako, sokoni, njia panda, barabarani, njiani, njia panda, fufua nguo yako walioizika, fufua nguo yako walioizika, nguo yako ya ndani, siku zako ulizokuwa unaingia wakachukua damu, fufua, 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 fufua.
Nafufua, njia panda, barabarani, sokoni, nafufua, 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 nafufua,
Sema nafufua jina langu, fufua nyote jina lako, taja jina lako, fufua jina lako, fufua jina lako, fufua siku yako kuzaliwa, fufua siku yako kuzaliwa.
nafufua jina langu, nafufua jina langu, nafufua jina langu,
Taja jina la biashara yako, fufua jina la biashara yako, leseni yako, jina la biashara yako inavyoitwa. Fufua wana wa Mungu leo, fufua. Sema kwa jina la Yesu, nimefufua vyote walivyovizika katika maisha yangu, nimefufua namba yangu ya mtihani, fufua tarehe yangu, nimefufua Alienda kazika kalamu yangu, kalamu ya mwanangu, daftari ya mwanangu.
Aliyezika kalamu yangu, kalamu ya mwanangu, daftari
Hebu fufua, fufua jamani, fufua.
fufua, nafufua, nazifufua, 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 nafufua,
Fufua kucha zako, fufua kucha zako, fufua kucha zako, fufua nywele zako, fufua nguo yako ya ndani, fufua mchanga uliokanyaga ukauzoa.
nafufua,
Amina. Fufua mchanga waliozoa.
nafufua, narudisha, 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 narudisha.
Rudisha, rudisha mchanga wako, rudisha mchanga wako, rudisha mchanga wako. Aya, pokea vitu vyako kifuani, pokea kwa jina la Yesu, pokea kifuani hapo. Asante Baba, pokea. Nyosha tena mikono, sema nimechukua vyote kwa jina la Yesu. Aya, pokea, pokea. Pam. Asante Baba, asante Yesu. Tarehe yako imerudi, mwezi wako umerudi, siku yako kuzaliwa imerudi, furaha yako imerudi, amani yako imerudi, kalamu waliochukua shuleni imerudi, daftari waliochukua shuleni imerudi, kila walichochukua, nywele zako zimerudi. Naona nywele zinarudishwa, mimba yako inarudishwa, watoto wako wanarudishwa ufahamu, wanarudisha uelewa, wanarudishia afya. Usitoe mikono hapo, usitoe mikono, kila kitu chako kinarudi. Waliokunyang'anya mchumba wako, mke wako, mume wako yamerudishwa. Kila kitu kimerudi kilichochukuliwa miaka ya zamani, naona kinarudi, naona kinarudi. Power, sema power, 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 power. Alisema subirini nguvu itoke juu. Angalia, angalia kwa skrini hapo. Angalia kwa skrini. Uangalie Kristo nguvu yake inavyoweza kufanya kazi. Aliposema subirini mjini mpokee nguvu itokayo juu, alikuwa anaongelea Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Sema power, shuka.
Power, shuka, power, shuka, shuka, power.
Power, shuka. Shuka. Power. Nyosha mkono tena. Sema najua hii nguvu imeshanirudishia kila kitu. Nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu. Hebu tuone huyo kifafa anatapika nini? Huyo kifafa anatapika vitu gani? Okay. Nyosha mikono. Sema nilikuwa sinaga furaha, sinaga amani. Toka nienda kwa mganga mambo yangu yakaharibika. Sema na yakusanya, kusanya, kusanya. Rudisha walichochukua. Rudisha walichochukua jamani. Kwenye maisha yako rudisha walichochukua. Unajua walichochukua. Rudisha walichochukua katika maisha yako. Taja vyote, afya yako. Ulikuwa mtu wa furaha, mtu wa amani. Ulikuwa unauza, leo hauzi. Ulikuwa unakuwa kwanza shuleni, ulikuwa unakuwa wa saba, ulikuwa unakuwa wangapi wamechukua hiyo nafasi. Rudisha kwa imani, kwa imani, kwa imani. Rudisha mwana wa Mungu, rudisha afya ya mwili wako, rudisha mayai yako ya kiume, mayai yako ya kike. Wanasema hawezi kuzaa, rudisha mayai yako, rudisha mayai hayo uzae, rudisha mayai tumboni, rudisha mayai tumboni. Wanasema hawezi kuzaa, wachawi wameshikia matumbo, wachawi wameharibu mimba. Rudisha. Asante Baba. Sema nimerudisha. Haya, pokea kifuani, pokea. Bye bye shetani na mizimu. Kuanzia leo usitoe mikono kifuani. Ninaona shati yako umeirudisha. Usitoe mikono kifuani, shati rudi. Shati waliochukua wachawi, shati inarudi. Shati inarudi. Shati waliochukua wachawi imerudi. Asante Yesu, na nguo yako ya ndani imerudi. Anayejua vimerudi vitu vyangu amshangilie Mungu. Unabidi ushangilie ukijua vimerudi.
Vilivyoibiwa vimerudi, ashangilie Mungu. Vilivyochukuliwa vimerudi, amshangilie Mungu. Nafasi